Yes, a beautiful day, beautiful moment my people. Tunakutana kupitia Chimbo Mob, tunazungumzia BinaTv kupa zile story mob ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Kamanda kwa Jackson Jambele ambaye ana jukumu moja tu kuhakikisha kwamba anakuletea zile zote ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Na kuanzia jana juzi, lakini mpaka leo ni kama vile mitandao ya kijamii imeshikiliwa kwa ukubwa zaidi na msanii Harmonize. Tunafahamu Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anaandika sana kupitia peji yake ya mitandao ya kijamii, lakini tunafahamu kuhusiana na yale majibu ya Harmonize kwa msanii Diamond Platnumz pindi tu pale Diamond Platnumz ambapo alitamani kumuona msanii Harmonize naye akiwepo kupitia jukwaa la Wasafi Festival. Hiyo ni kama vile Harmonize amemkataa kwa namna moja ama nyingine msanii Diamond Platnumz, lakini tunamwona Harmonize akijikosha pia kupitia ukurasa wa Instagram kwamba yeye ndo msanii kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kuandika song ambalo ni la lugha ya Kiingereza na kukubalika kwa namna moja ama nyingine. Sasa hapa anazungumzia Single Remix, moja kati ya ngoma kali ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii na ni ngoma ambayo imepata mapokezi makubwa till day one. Hapa ndo Harmonize anajikosha kinamna moja ama nyingine. Lakini tukiachilia mbali hizo hapa za Harmonize, kubwa ambalo lina trend for this time ni kuhusiana na mwanadada Yolo the Queen ambaye kuna kipindi ambapo alizungumzwa kwamba yupo katika mahusiano na msanii Harmonize, na huyu ni mwanadada kutoka kule nchini Rwanda, mmoja kati ya mwanadada ambaye amebarikiwa mshepu fulani hivi matata. Since day one Harmonize atusanua kupitia mitandao ya kijamii, ni kama vile watu wengi walikimbia kumfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram na wakutana na mapicha fulani vya kinyama, mshepu ambao umejengeka kwa namna moja ama nyingine, ndio kitu ambacho kiliwadatisha watu wengi sana kupitia muonekano ule pale, na wengi kwenda mbali zaidi na kudai kwamba Konde Boy hapo ndo sehemu sahihi ambayo unapaswa kukaa, kwa sababu ni mwanadada ambaye ana muonekano wa kinyama kabisa, na kama unafahamu kwamba Harmonize ni mtu ambaye ana data ama anakwama kabisa kimahusiano na watu ambao wana mabodi fulani vya kinyama kabisa, na Yolo Queen ni moja kati ya wadada ambaye anadhihirisha the meaning of miili mikubwa ama mishepu matata. Sasa leo kubwa ni kuhusiana na Yolo Queen, clip ambayo inamuonesha yupo katika viunga vya Konde Gang, na hii ni studio ya msanii Harmonize Om pale. Ukitazama nyuma utaona lipicha likubwa la msanii Harmonize na Yolo Queen akiwa anajishuti kwa namna moja ama nyingine. Sasa ni kusema kwamba Harmonize tayari amemvuta Yolo Queen mitaa yake, si hatuelewi, lakini kupitia hii video clip ambayo inaonekana hapa inaonyesha kwa namna moja ama nyingine kwamba Yolo Queen tayari ametia team Tanzania, lakini pia yupo katika viunga vya msanii Harmonize. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kuna mpango kazi ama ndo yale yale mambo ya msanii Harmonize ambayo amekuwa akizungumza sana kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu tunafahamu kwa sasa hivi Harmonize yupo single baada ya kuachana na baby mama yake, namzungumzia Kajala Frida, kwa bilinge bilinge nyingi kupitia mitandao ya kijamii. For this time bwana Harmonize yupo single na Yolo Queen ameonekana kupitia viunga vya Konde Gang, so kuna lolote lile tusubirie kuona, atakusogezea kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa hii hapa kupitia BinaTV. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa Chimbo Mob tu, ambapo tunakupa zile story mob ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Po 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 po. Ebana, niseme tu hatuna la ziada.